Ndoto ni kituo cha mawasiliano kati ya Mungu na mtu, lakini kinaweza kikaingiliwa na mizimu na wachawi, kwa sababu kuna ndoto ya kichawi kabisa.
Amen. Oh yes. Amina. Ipo. Yes.
Wachawi wanakuchukua wanakupeleka kwenye karamu zao, ama wanakupeleka kwenye vikao vyao, ama wanakusafirisha hata unakuwa konda kwenye ungo zao.
Ndio. Wewe.
Na unaota kindoto kabisa, umepaa huko kwenye daladala, Huko kwenye basi mwendo kasi.
Yes. Ni kweli. Yes. Yes.
Unasema shusha Tandale hapo, teremsha Tandale.
Wewe.
Ukikurupuka huko na tafsiri zako unasema naona Bwana anataka kunipa ajira
Hapo. Hapo hapo.
mwendo kasi.
Wewe.
Mwendo kasi, na wakati wewe ni konda wa wachawi usiku wewe.
Yes.
Hiyo ni ndoto ambayo walikutumia kama konda wao usiku.
Ndio.
Wengine wanatumika kuua.
Ni kweli kabisa.
Unaona unapigana na watu, unawachoma kisu, mtu anakufa, au unatumia silaha. Wakati ule mtu anakufa unapata hatia moyoni, unatafuta kukimbia usije ukakamatwa kwenye ule usingizi.
Yes.
Maanake umeshirikishwa mauaji ya kichawi.
Oh yes.
Bila wewe mwenyewe kujua.
My.
Wanakutumia, wanakuendesha kufanya kazi zao.
Ndio. Yes.
Kuna ndoto ya mizimu.
Ipo.
Unaota uko na watu waliokufa tu, mnapiga story kama kawaida, kama watu ambao hawajawahi kufa. Hiyo ni ndoto ya kimizimu.
Ndio.
Kuna ndoto ya Mungu.
Ipo. Oh yes.
Ndoto ya kimizimu ya kichawi haiwezi kurudi mara mbili.
Amen.
Ikija inakuja na vitisho, inakuvuruga.
Yes.
Lakini ndoto ya Mungu ukiipuuza utapita, hata baada ya muda fulani utaiota.
Tena.
Kama hautaiota tena, unaweza ukasahau, ukawa umepanda kwenye daladala au unaongea na marafiki ukakutana na mtu tu hivi.
Oh yes. Amen.
Yule mtu ndio akakukumbusha ndoto yako uliyoiota usiku.
Amen.
Hiyo ndoto ujue sasa ina ujumbe wa Mungu ndani yake.
Amina.
Ile amina unayotamka ungeiongezea nguvu kidogo.
Amen.
Sasa lazima ufahamu ni nini kusudi la ndoto.
Oh yes.
Na Mungu amekusudia kufanya nini kupitia ndoto yako.
Amen.
Na kama ni adui basi anataka akuvurugie na kukuharibia nini.
Amina.
Lakini usikubali kwa njia yoyote Yesu aruhusu adui yako akuondoe usoni pake.
Amen. Amina.
Ng'ang'ana na Yesu.
Amen.
Nasema ng'ang'ana na Yesu.
Amina.
Na ili uwe na kibali usoni pa Mungu, usifanane na Kaini.
Sawa. Amen.
Unapogundua umekosea,
Ndio.
ukiwa na akili zako timamu, ama ukiwa au unagundua baadaye umeshakosea, usiwe mtu wa kujihesabia haki.
Amen. Ndio. Amina.
Uwe mtu wa kuomba toba.
Asante, asante, asante.
Usijaribu kuomba maombi aliyoyatumia Kaini.
Amen.
Asema Bwana, adhabu imeniwia kali. Ina maana mimi kila anayeniona mimi ataniua.
Wewe. Yes.
Na nitakuwa mkimbizi. Analalamika, anaropoka tu hivi.
Yes.
Mungu alichofanya alimwambia kifo sijakiondoa.
Amen.
Atakaye kuua na yeye atafanya nini?
Sawa.
Atauawa.
Amina.
Lakini kifo kiko pale pale.
Amen.
Toba peke yake ndio ina uwezo wa kuondoa nini?
Yes.
Dhambi.
Amina.
Toba peke yake ndio ina uwezo wa kuondoa adhabu.
Amina.
Toba peke yake ndio inayoweza kuondoa dhiki.
Amina.
Toba peke yake ndio inayoweza kuondoa mauti.
Amen.
Toba peke yake ndio inayoweza kuleta msamaha wa Mungu na upatanisho wake kwenye maisha yako.
Oh yes. Amina.